Hii ni Icon TV. Ipo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nikushukuru wewe ambao umetuchagua sisi na nikukuhakikishie kabisa kwamba hii ndio sehemu bora zaidi ambayo inakupa vitu vizuri, lakini habari ambazo huenda huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Lakini hii ni exclusive interview nyingine na ni kubwa pia kupitia hapa hapa Icon TV, na nipo na Hamad Masoud. Wengi sasa hivi wanamtambua vizuri kwa sababu ni moja ya jina ambalo linazungumzwa sana kwenye ulingo huu wa siasa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anagombea uwenyekiti kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tumeona uchaguzi maalum ambao ulikuwa umeitwa hivyo uliopita, lakini baada ya hapo jana amejengua rasmi kutoka ndani ya chama hiko na amerejea kwenye chama ambacho alikuwepo mwanzoni kwa takriban miaka 30 au miaka 20 na kwenye chama hiko. Sasa amerejea ndani ya chama hiko ambacho ni chama cha wananchi CUF. Sasa leo nimemtafuta pia tena tuweze kuzungumza. Tuliwahi kuzungumza kipindi kile ambacho alionyesha nia ya kutaka kugombea uwenyekiti wa chama hiko. Kwa hiyo niko naye kwenye exclusive interview kubwa kupitia hapa hapa Icon TV na tunakwenda kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Sijambo, alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
By the way, nimefurahi kukuona pia tena.
Nami nimefurahi vile vile kwa tumekutana tena.
Tumezungumza na wewe, nakumbuka kipindi ambacho umeonyesha nia ya kutaka kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Na tulipata bahati ya kuzungumza vitu vingi pia sana, lakini moja ya vitu ambavyo tuliweza pia kuzungumza, dhamira yako ya kugombea wenyekiti ndani ya chama cha ACT Wazalendo, lakini nilipata fursa pia kukuuliza endapo utakosa wenyekiti wa ACT Wazalendo nini kitafuata, lakini mengi tuliweza kuyazungumza na Watanzania waliweza kukusikia pia kwa ujumla wake. Nataka kufahamu, tayari jana umerejea ndani ya chama cha wananchi CUF. Nini kimekusukuma mpaka urejee ndani ya chama cha wananchi CUF wakati ulizungumza moja kwa moja kwamba utaendelea kubakia ACT Wazalendo upate wenyekiti aidha usipate huo wenyekiti wa ACT Wazalendo?
Kwanza lazima nikiri kwamba nilikuweko CUF, nikaeko ACT na sasa rasmi nimerudi tena CUF. Dhamira yangu ya kugombea wenyekiti katika chama cha ACT nilikueleza kwamba kwanza ni haki ya kila mwanachama kikatiba, lakini pia nilijiona kwamba naweza kuwa mwenyekiti bora katika ACT. Mambo ambayo yametokea si swala kwamba nimekosa wenyekiti kwa hivyo ndio nimerudi CUF, lakini ni namna ambavyo hiyo kukosa wenyekiti ulisababisha, kwa sababu nilijua kuna kushinda na kushindwa, lakini na nikaahidi kwamba kama kutakuwa na uchaguzi wa haki, huru na kidemokrasia, mimi swala la kushindwa wala si tatizo. Lakini vitu ambavyo vimefanyika na namna ambavyo viongozi wanahubiri ni tofauti mahubiri yao na vitu ambavyo vimefanyika. Kwa hivyo mimi vilivyo ni kifu, nikasema hapa sio mahali tena pa kukaa, ni vile vitimbi, chuki, hata kabla ya uchaguzi na mambo mengine ambayo kuyasema hapa mimi nafikiri itakuwa sio mahali pake. Lakini kaona hapana, kama huku sitakiwi na viongozi wa juu, hata kama wananchi wananitaka kama kiongozi wao, kwa sababu nilikuwa nao zaidi ya miaka 28. Kwa hivyo nanikubali. Nikaona kwamba kama hii click ya juu hainikubali, hakuna haja tena ya kubaki huko. Kwa sababu hata ningebaki kivipi manake? Hakuna anayeweza kuvumilia chuki, hasama, vijembe. Tena wanaofanya vijembe hivyo ni wale ambao mko pamoja kwenye kamati kuu. Sasa si rahisi. Mimi sina moyo wa jiwe, mimi moyo wangu ni wa nyama. Kwa hivyo vitimbi ambavyo vilionekana na ambavyo nilijua vitaendelea, nikasema hapana, wacha nikimbie kamba kabla sijaona ng'ombe.
Vitimbi ndivyo vilivyokuondosha ndani ya chama cha ACT Wazalendo.
Si vitu vingine, si kushindwa, kwa sababu mimi sikushindana na Juma Duni. Mimi nilishindana hivyo vitimbi ambavyo kwa kweli vitimbi ndio vilivyonishinda. Sijashindwa na mtu mimi.
Wengine wanatangaza, nimeona pia kwenye baadhi ya mitandao, especially wafuasi wa ACT na baadhi ya viongozi wengine, wanasema wewe ni mroho wa madaraka, wanalizungumza hilo. Umelisikia?
Ambao wanakuzungumza pia hilo, lakini wengine wanasema kwamba umekwenda CUF lakini bado dhamira yako ni kuwa kiongozi mkubwa ndani ya hivi vyama.
Mimi suala la kuwa mlafi wa madaraka sidhani kwamba lina hold water. Halina mashiko. Aliye mlafi wa madaraka ni yule ambaye ana madaraka lakini anaona ni madogo hata kama makubwa zaidi. Na mmemwona, sitaki nimtaje. Umekuwa mahali ambapo vikao vyote vya kitaifa unakuwepo, lakini unasema hapa sitaki tena, nataka pale pengine. Huwezi ukasema mtu ni mroho madaraka wakati yeye hajala. Mroho ni yule ambaye anakula, anacho chakula lakini anataka kingine. Mimi nimekula kitu gani? Kwa hivyo si swala kwamba mimi ni mlafi madaraka. Na uthibitisho kwamba mimi swala madaraka wala si issue hata kidogo, kwa sababu huko nyuma yametokea mengi. Nilikwambia siku moja, na hata jana nilipoka kakiri mwenyewe kwamba ilitokea kwamba wakurugenzi katika CUF ni sita, ni ndio watatu Zanzibar, watatu bara. Ikatokea kwamba Zanzibar amechaguliwa wanne, kule wamechaguliwa wawili, na hilo secretariat ishatangazwa. Tukaona hapana, ni bora tu balance. Mimi nikasema hapana, mimi ni mkurugenzi, lakini ukurugenzi mimi niko tayari kuacha uende bara, mimi nibaki kama naibu. Na wakati huo nishakuwa mkurugenzi zaidi ya miaka 10. Sasa kama ni ulafi baraka, singenyamaza kimya tu, ningenyamaza kimya, na hata ningeambiwa kwamba ningesema hapana, atafute mtu mwingine. Si hilo tu. Unajua katika nchi hii ilivyozoeleka swala la kujiuzulu kitu kama waziri, yani sio mchezo. Mimi nilithubutu. Sasa kama ni mng'ang'ania madaraka, ni mlafi madaraka, unafikiri ningeacha, ningejiuzulu? Tulipokuwa waziri tu ambao kabisa mnakuja hapa kama waziri, lakini mnafuata sera za CCM, utekelezaji wake, ilani yake kama mawaziri. Sera ya CCM maana yake ni kwamba hakuna waziri yote ambaye ameweza hata kama ana kashfa gani kujiuzulu. Sasa kama ni kufuata sera ya CCM, mimi singejiuzulu, na hiyo ingekuwa ni sababu yangu kuja kwamba hapana, mimi sijiuzulu kwa sababu tunafuata sera za CCM katika serikali ya kitaifa ya awamu ya kwanza ile. Lakini mimi nilithubutu, nilikuwa na uthubutu wa kusema hapana, pamoja na kwamba tunatakiwa tufuate sera za CCM, mimi nang'atuka, na nikang'atuka peacefully.
Hamadi, plani yako ni nini sasa? Umesharejea ndani ya chama cha wananchi CUF, chama ambacho wengine wanazungumza tayari. Nimeona moja ya interview pia ambayo alizungumza katibu mkuu wa ACT Wazalendo, amezungumza kuhusu wewe, amekutupia dongo kwamba umekwenda kutumbukia kwenye kaburi, lakini nimeshuhudia pia baadhi ya viongozi pia wengine wa ACT wakizungumza kwamba CUF imeshakufa, yani kama maiti iko ndani ya jeneza haiwezi kufufuka hata kwa njia ya aina gani. Plani yako ni nini? Tayari watu wanakushambulia wewe.
Kwanza suala la mwanasiasa kushambuliwa, kutukanwa, kusingiziwa na mambo mabaya kama hayo, mimi naona ni mbolea na maji. Ninachoamini ni kwamba huwezi ukapiga kelele kama huumii. Ninachoamini ni kwamba mti wenye matunda ndo ambao unapopolewa. Sasa kama ameacha mambo yote, wanamsakama Hamadi kwamba yuko hivi yuko hivi, kulikoni? Kwa hivyo swala la mimi labda na mipango gani, mimi nimeacha kwenye chama cha ACT na miaka 30 katika siasa. Maana yake hii ni addiction, ni kama uraibu. Nilikuwa na option ama niache au nisiache. Sasa kwa sababu ni addiction, ni uraibu, nikasema hapana. Kuna wengi ambao wameingia kwenye siasa hizi just kwa sababu mimi nipo nao bado kwenye siasa. Nikisema mimi niache leo, maana sasa kwamba ni wasaliti. Huo ndio ningeita usaliti. Lakini kuendelea tena na siasa katika chama chochote ambacho mie naona kwa sasa ni bora kuliko vingine ni CUF. Na nina sababu zangu ya kusema hivyo. Kwanza, katika siasa hakuna adui wala rafiki wa kudumu. Watu wanasameheana, watu wanaombana radhi na watu wanagombana. Kwa hivyo suala labda kurudi kwamba nilikuweko na sasa narudi, mimi wala sioni kwamba ni issue ya watu kukaa wakajadili. Watu waone tu kwamba na mimi bado nataka kuendelea kwenye siasa na option ya kuingia chama ambacho mwenyewe naona kwamba nitafanya siasa za ustaarabu, siasa za ubinadamu, Watu wanaheshimiana kwamba mahali ambapo miaka 28 umetumikia, hapo mahali tena hata mahali penyewe panafanana na wewe. Kwa hivyo imani yangu kabisa kabisa ni kwamba CUF itaimarika, watu wataelewa, watu watafahamu, watu watatafakari, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Watu wengi sana ambao nimepita huko hata kabla hatujajiunga, maana kulitokea uvumi kwamba huenda tukajiunga na, yani watu wanakuambia kabisa bwana, bora turudi kwetu, maana kwetu ni huko ambako tumezoea. Wa CUF watu walipenda, na CUF bado watu wanaipenda. Na ushahidi kwamba CUF bado watu wanaipenda, wewe utaona kama nilikwambia, the time will tell, muda utasema.
Nimesikia, nimeona jana moja katika hotuba zako vitu ambavyo viweza pia kuvizungumza. Ulizungumza kuhusiana na mali ambazo zinamilikiwa na ACT sasa hivi kule, mkidai kwamba ni mali za kwenu nyinyi watu wa CUF. Mnakwenda kufanya nini kuhakikisha sasa mnazipata hizo mali zenu? Kwa sababu nimesikia jana unadai kwamba waziweze kuziachia hizo mali kwa sababu mna hati miliki na hivyo vitu nyinyi.
CUF kama CUF waliweza kumiliki majengo kwa kuchangishana, wengine kujitolea viwanja, kujitolea vifaa, wakajenga, na hiyo ni mpaka 2019. 2019 ilipoingia na wanakafu wakatoka wakaingia kwa hali kwingine, tukaingia kwenye ACT. ACT kama chama hakuna ambacho aliingiza zaidi ya bendera na hao wanachama wenyewe. Sasa kama watu wanahama huko alikokuweko wanarudi kwenye nyumba yao, mimi sidhani kwamba kuna jambo la kubishana hapo. Hatutabishana wala hatutatukanana. Kama wataona kwamba ili ni mali ya ACT, hata kama ACT wamehama wako wenyewe, wataacha majengo, sidhani kwamba tuna haja kupigana au kushtakiana. Mimi nilitoa rai tu kwamba kiungwana, kama mali ambayo si yako umeazimwa, wenyewe wanaitaka mali yao, basi wapewe. Kama hawatatoa wala hakuna shida. Kwa mawazo yangu mimi, hakuna kwenda polisi, hakuna kushtakiana. Basi hizo ndio siasa za kiungwana. Sasa hivi siasa za chuki hazipo. Mimi nilisema kwamba kama kuna ungwana, watu walikuwa na nyumba yao wakaondoka kwa nyumba nyingine, lakini leo wamerudi wote. Sasa hiyo nyumba itafanyaje? Hiyo ndo concept ambayo mimi ninayo. Si swala kwamba watu wanakwenda kupigana, kuumizana, mtahama au huhami. Sidhani kwamba liko hilo. Hakuna siasa hivyo sasa hivi. Hata akisema kwamba hatuhami, haya majumba tunabaki nayo, basi tutafanya nini? Kabisa. Sisi tafuta mahali pengine tuanzishe matawi. Kama tuweza kuanzisha matawi siku hizo, sasa hivi ni rahisi zaidi kwa sababu watu wamefumuka. Naam.
Nimeona comment ya mdau mmoja akizungumza kwamba unaotaka urais wa 2025, urais wa Zanzibar, unahitaji kugombea urais wa Zanzibar. Una plani ya kutaka urais Zanzibar?
Unajua, ukishakuwa mtu kama mimi, basi kila mtu anakusemea. Mimi hadi sasa sina nia hiyo, kwa sababu swala la kugombea urais kwanza liwemo katika roho yako, halafu ukubalike uko kwenye chama chako. Sasa huwezi ukasema tu kwamba mimi nitagombea, mimi nitagombea, mimi nitagombea. Hilo hadi sasa halimo. Mimi nataka tujenge chama imara, chama ambacho mtu awe na hamu hasa ya kugombea hata urais. Si lazima nigombee urais mimi. Naam.
Unaiona wapi CUF? Umeingia jana, lakini natamani kusikia kutoka Zanzibar. Watu wanaiangalia Zanzibar kwa sababu wanaamini CUF Zanzibar iliondoka.
CUF Zanzibar iliondoka, lakini haikuondoka. Zanzibar CUF ipo. Na ushahidi ni kwamba wako viongozi CUF wanaotoka Zanzibar kama ambavyo wako viongozi wa CUF hapa bara. Wana ofisi zao, wana matawi yao. Sasa sidhani kwamba hiyo ni dalili ya kuondoka. Inawezekana ilikuwa dhaifu kwa sababu wengi waliondoka CUF wakaingia chama kingine. Lakini unaweza ukawa na mti ukaukata, yale yanayochipua sasa yakawa ni stronger hata kuliko mti original. Na hiyo ndio ninayotazamia CUF Zanzibar, kwamba itachipua, haijafa. Na nilisema jana CUF haifi kwa namna CUF hii ilivyoundwa. CUF haifi, hata kama tabaki mtu mmoja bado CUF itakuwa ipo. Na hiyo ndio ninavyoona mimi. Na mimi nakwambia sasa hivi Watu wakielewa vizuri, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Watu wakielewa vizuri, basi ACT wajizoeshe kisaikolojia. Wanaweza kabisa kabisa wakaona kwamba majani yanapukutika kwa dharuba kubwa sana. Naam.
Mimi ni kushukuru sana.
Na mimi kushukuru Bwana Dani, lakini nataka niwaambie tu ambao watasikiliza kipindi hichi ni kwamba suala la mtu kujiingiza kwenye chama na kutoka ni suala la mtu, si hatia. Kama ambavyo si hatia kujiunga, basi isiwe hatia kutoka. Swala la usaliti, sidhani kwamba kuna usaliti wote, ni process ya kawaida. Lakini mnapolichukua kwamba ametusaliti, washukuru Mungu, washukuru. Mimi ningebaki kwenye ACT halafu kana migogoro kwa sababu ya mimi, sidhani kwamba ingekuwa ni jambo zuri. Nimesema na nawa mikono, yaliyofanyika haya nimesamehe, mimi waniache na mimi niingie kwenye siasa, hata kama chama hicho kina mtu mmoja tu, na mimi si nitakuwa wa pili. Lakini ile addiction kwamba na mimi naima kwenye siasa itakuwa bado ipo. Na kwa mwanasiasa si lazima mkubwa, unaweza kama mtu wa kawaida lakini ukawa enjoy. In fact kwenye uongozi wa siasa you don't enjoy, wanao enjoy ni wanachama. Kwa hivyo hata mimi nikibaki mwanachama kawaida bado niko kwenye siasa, nafikiri hilo mimi ndo furaha yangu. Na kabisa kabisa katika hili wasilihusishe na mambo mengine ambayo hata hayana uhusiano na hili. Hili naombeni kabisa, tumemalizana, tumemalizana. Siwasemi, siwasengenyi wala siwataji. Lakini kuna vitu ambavyo pengine mtu anaweza kavitaja si kwa sababu yote ile, lakini kwa sababu ya ile hali halisi ilivyo. Naombeni kabisa kabisa. Kwenye mitandao mimi nasoma na kama kwa pia huyu anasema hivi, anasema hivi, wanatafuta wazee Pemba huko, wazee hata hanjui mie, wazee hata hajui na siasa, wanafundisha, wanatukana, yani kama vile mimi nimeacha dini ya Kiislamu. Maneno kama anaotoa, yani kama vile nimetoka katika Uislamu nimeingia katika dini ambayo si ya Uislamu. Wasifananishe hivyo, wanakwenda mbali. Wamuone Mwenyezi Mungu kwamba wanaosema na kunisingizia na kunitukana, hayo Mwenyezi Mungu anayaona. Mimi nabaki, si kwamba siudhiki, lakini bado mimi roho yangu nasema ni mwanasiasa. Watusi, watukane, wasumbulie, waapize, mambo chungu mzima, sisi tutasonga mbele. Na hilo wala halitanirudisha nyuma kwa sababu fulani amesema hivi. Hayo ni mawazo yake mwenyewe, ametunga. Adhabu ya kaburi anajua maiti. Wala wasifikirie kwamba labda CUF akenda Hamadi ndio itazidi kufa. Hapana, mimi nakwambieni kabisa, tukifanya kazi vizuri, tukijipanga vizuri, CUF inaweza ikanawiri na itanawiri inshallah, watu wakashangaa, wala si muda mrefu. Sasa mwanzo mgumu, lakini kutakuwa na friction hivi hivi, lakini nakwambia kila tukisettle tuna mbele, watu wataelewa yes, CUF ina historia kubwa kuliko chama kingine chochote. Mimi nakwambia CCM katika registration walijipa tu registration, lakini namba 2 ilikuwa CUF baada ya kutoil kwa muda wa miezi 6 mpaka ikapatikana. Kwa hivyo si jambo dogo, wala mtu asikisie kidogo. ACT wameanzisha 2014, juzi tumesherehekea miaka 5. CUF tunasherehekea miaka 30. Miaka mingapi? 30. Kwa hivyo ni swala ambalo mtu ajiulize. Na mapenzi bado watu wanayo, tena wana mapenzi makubwa. Walikuwa tu pengine wengine hawajapata pahali pa kwenda, lakini wengi wataondoka kule, watakuja kwenye CUF kwa sababu ya mapenzi, uzoefu, namna CUF ilivyokuwa imenawiri, namna CUF ambavyo ilikuwa inashawishi kila kitu. CUF ilikuwa automatic bana, mtu anaingia CUF hata kama si mwanachama, na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Na natamani kujua labda la mwisho kabisa tukimalizia yale ambayo yaliweza pia kutokea, lakini katiba yenu nyinyi wenyewe ambayo ndio ilikuwa pia sehemu ya vurugu ambayo ilikuwa imeweza pia kutokea. Mmejipanga vipi sasa hivi wakati mmerejea kuhakikisha yale ambayo yaliyotokea huko nyuma, jinsi ambavyo mlivyoweza pia kuwa tofauti na sasa hivi mnavyorejea isije akatokea tena na yale ambayo yaliweza kutokea kipindi kile?
Vitu vinabadilika na binadamu anabadilika mawazo. Profesa Lipumba juzi alitangaza kwenye vyombo vya habari, kwenye waandishi wa habari kwamba anaomba radhi, asamehewe, na vile vile amesamehe. Sasa unapozungumzia mtu kuomba radhi kwamba mimi jamani nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, Wengine wanasema hapana, ile ni ujanja tu, sijui hivi hivi hivi. If you don't take risk, vitu vingine lazima uthubutu. Vitu vingine lazima uthubutu. Ukisema tu kwamba Profesa Lipumba alifanya hivi, alifanya hivi, kwa hivyo atafanya tena, kwa nini useme hafanyi tena? Kwa nini option yako inakuwa atafanya tena? Kwa nini useme kwamba hafanyi tena? Kwa hivyo you have to balance the things. If you want success, you have to risk. Hasa huku unasema tena kwamba seto imani yetu ni kwamba profesa ataheshimu yale ambayo amezungumza, ameyataja hadharani. Hivyo ndivyo naamini mimi. Sasa kama hatafanya, nikamwambia the time will tell you, tutaona huko mbele. Lakini usimhukumu mtu kwa kosa ambalo hajafanya. Kwa kufikiria tu kwamba atafanya hivi, ilivyokuwa kafanya hivi, atafanya hivi. Hayo ni mawazo mgando. Dunia hii iko kiganjani bwana. Dunia hii kila kitu sasa hivi ni cha sasa hivi. Yaliyofanyika 2019 yanaweza sifanyike maisha au yakafanyika kila siku. Kwa hivyo you have to take risk. You are taking risk kwa sababu tunaamini kwamba usipo take risk you won't progress. Huta develop. Na hiyo ndio risk ambayo naona mimi kwamba labda mtu anaanza akajifikiria hivyo.
Mimi nikushukuru sana na tukutakia kila laheri.
Asante sana Bwana Dani, karibu tena.
Shukrani.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.